Hii ni taarifa kutoka mkoani Njombe ambapo mahakama ya wilaya ya Makete mkoani Njombe imewahukumu wahamiaji haramu 37 kifungo cha mwaka mmoja gerezani au kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Washtakiwa hao raia wa Ethiopia wameshtakiwa baada ya kukutwa Julai 7, 2022 katika kijiji cha Kidope wilayani Makete mkoani Njombe kinyume na kifungu cha 45 aya ya kwanza na ya pili cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2016. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Ivan Msaki, mwendesha mashtaka wa polisi Bestard Moshe amewasomea washtakiwa wote shtaka lao, ambapo wamekubali shtaka lao la kukutwa hapa nchini kinyume cha sheria. Wakijitetea kabla ya hukumu hiyo kutolewa, washtakiwa hao wamesema walikuwa wakisafiri kuelekea nchini Malawi na sababu ya kuondoka nchini mwao ni kutokana na maisha magumu pamoja na ndugu zao kuuawa, hivyo wanaiomba mahakama hiyo iwahurumie. Hakimu Msaki amesema mahakama hiyo imezingatia utetezi wao wa kuonewa huruma na mahakama hiyo, hivyo akawahukumu kifungo cha mwaka mmoja jela ama kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja, na baada ya adhabu watatakiwa kurudi nchini mwao. Washtakiwa hao ni miongoni mwa wahamiaji haramu 67 kati ya 69 waliokutwa Julai 7, 2022 katika kijiji cha Kidope kata ya Iniho wilayani Makete baada ya gari walilokuwa wakisafiria kupata ajali na kusababisha wahamiaji haramu wawili miongoni mwao kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Ripoti ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka wilayani Makete, na mimi ni Amiru Kilagalila.